Marekani haina mpango wa kuipa Ukraine silaha za kinyuklia. Hii ni kwa mujibu wa mshauri wa masuala ya usalama wa taifa Jake Sullivan ambaye ameeleza hayo. Mwezi uliopita kulikuwa na ripoti ya New York Times ikidai kuwa baadhi ya maafisa wa Washington walitaka kuipatia Kiev silaha za atomiki, lakini kutokana na taarifa hiyo Ikulu ya White House imekuja kukanusha juu ya hilo na kusema kwamba mpango huo haupo kabisa, na ni kutokana na Moscow kuonya mara kwa mara kwamba uhamisho wa silaha hizo hadi Kiev utachukuliwa kama shambulio la nyuklia. Lakini ikulu hiyo ya White House nchini Marekani inadai kwamba mpango huo si wa kweli, lakini pia ni upotoshaji. Marekani haina mpango wa kutoa makombora ya nyuklia kwa ajili ya Urusi, licha ya baadhi ya mataifa kama vile Uingereza kutaka Ukraine ipewe silaha za kinyuklia kwa ajili ya mapambano dhidi ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Lakini Marekani imesema kwamba mpango huo haupo katika mipango ya Marekani, hasa katika kuisaidia Ukraine. Utawala unaomaliza muda wake wa rais aliyeko madarakani Bwana Joe Biden wameweka wazi juu ya hili na kwamba haina mpango wa kupeleka silaha za nyuklia ndani ya taifa la Ukraine. Hata hivyo, taifa hilo kupitia Bwana Jake Sullivan limeeleza mpango wake wa kuendelea kuisaidia Ukraine, lakini si katika kusaidia kwa silaha za kinyuklia. Silaha za kinyuklia ni miongoni mwa silaha hatari sana, na kwamba ni miongoni mwa silaha ambazo Marekani imekuwa ikizizungumzia mara kwa mara kwamba si silaha za kutumika katika nyakati za vita. Akizungumza na ABC News siku ya Jumapili, Sullivan alisema kuwa wazo hilo halizingatiwi na Marekani. Tunachofanya ni kuongeza uwezo mbalimbali wa kawaida wa Ukraine ili waweze kujilinda vilivyo na kupeleka mapambano kwa Warusi, sio kuwapa uwezo wa nyuklia, aliuambia mtandao huo. Chini ya wiki mbili mapema, gazeti la New York Times lilidai kwamba Rais Joe Biden angeweza kuruhusu Ukraine kuwa na silaha za nyuklia kwa mara nyingine tena kama ilivyokuwa kabla ya kuanguka kwa Umoja wa Usovieti, akinukuu maafisa wa Marekani wasiojulikana. Lakini taarifa rasmi ambayo imetolewa na ikulu ya White House ni kwamba mpango huo haupo kabisa wa kuisaidia Ukraine juu ya silaha za kinyuklia. Hilo lilieleza matazamio ya Ukraine kwa ajili ya kupata silaha za nyuklia kuwa kizuizi cha papo hapo na kikubwa kwa Urusi, lakini likasema kwamba hatua hiyo itakuwa ngumu na italeta madhara makubwa. Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev alitaja baadhi ya athari hizo, akionya kwamba kuhamisha silaha kama hizo kunaweza kuchukuliwa kuwa ni shambulio dhidi ya nchi yao ya Urusi. Na kulingana na fundisho jipya la nyuklia la Urusi ambalo limefanyiwa marekebisho hivi majuzi, mafundisho ya wakati huu ya Urusi yanaruhusu matumizi ya silaha za atomiki katika tukio la kombora la kwanza kwa nyuklia kwenye eneo lake au miundombinu yake, au ikiwa mamlaka ya Urusi au uadilifu wa eneo unaotishiwa na silaha hizo za kinyuklia au za kawaida. Marudio ya hivi majuzi zaidi ya sera za matumizi ya nyuklia inaruhusu Moscow kushughulikia shambulio la serikali isiyo ya nyuklia inayoungwa mkono na nguvu za nyuklia kama sawa na uchokozi wa nyuklia moja kwa moja. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema kwamba Marekani kamwe isingeruhusu Ukraine kuwa na silaha kama hizo za kinyuklia. Hata hivyo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alipuuzilia mbali ripoti hiyo akisema majadiliano ya kutowajibika kabisa na watu ambao labda wana ufahamu duni wa ukweli na ambao hawahisi hata chembe za kuwajibika kwa matokeo ya mapendekezo yao. Ukraine ilisalia na takribani vichwa 1700 vya nyuklia baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti, ingawa hifadhi hii kitaalamu ilifanya Ukraine kuwa taifa la tatu kwa ukubwa duniani kwa kuwa na nguvu za kinyuklia. Silaha zenyewe zilibaki chini ya udhibiti na uendeshaji wa Urusi na zilisalitiwa chini ya mkataba wa Budapest wa mwaka 1994. Mkataba huu ulihusisha Marekani, Uingereza na Urusi kutoa hakikisho la usalama kwa Kiev kama malipo ya kuondolewa kwa silaha. Kiongozi wa Ukraine Vladimir Zelensky ameeleza masikitiko yake kwamba nchi yake ilisalimisha silaha zake za nyuklia na kutangaza mwaka 2022 kwamba Kiev ilikuwa na kila haki ya kutengua uamuzi huo. Nyuma mwezi Oktoba alitangaza kwamba ina chaguzi mbili tu kuhakikisha usalama wake: kujiunga na NATO au kupata silaha za nyuklia, lakini baadaye alifafanua kwamba anachukulia wanachama wa NATO kuwa chaguo la pekee. Mwezi mmoja baadaye, hata hivyo, tanki la kijeshi la Kiukraine ilimtaka Zelensky kuvamia vinu vya nyuklia vya Urusi.
Kwa kutumia makombora inayoyahitaji kutengeneza bomu rahisi la atomiki kama lile ambalo Marekani ilirusha Nagasaki wakati wa vita vya kidunia vya pili. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraine ilisema kwamba Kiev haitazingatia ushauri huu na haina nia ya kupata silaha za kinyuklia. Mtazamaji, nawe pia unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein.